Bana, karibu katika chaneli yako pendwa Dsj TV, na show hewani sasa hivi ni The Trending ambayo inasimamiwa na mtu mzima Dejumbo, show ambayo inakuwa inakusogezea trending zote ambazo zinakuwa zinafanya poa ile kinomanoma katika mitandao ya kijamii. Na kama utakuwa huja subscribe katika YouTube channel yetu, wakati wako ndo sasa, ili uwe wa kwanza kuweza kupata habari zote ambazo zinakuwa zina trend katika mitandao ya kijamii. Lakini pia usisahau kutufuatilia pia katika Instagram account yetu, tunatumia dsj_media. Utakuwa umefanya poa kabisa, na kama pia utaweza kuifollow.
You are watching Dsj TV, the Courage Television.
Bana, kama nilivyokujuza hapo mwanzo, hii ndio sehemu pekee ambayo unaweza ukala info zote za kiburudani ambazo zinakuwa zina trend na kufanya poa ile kinoma noma. Sasa jana Prince Dully Sykes, kaka wa muziki wa Bongo Flava, ameweza kutoa mashavu yake kwa mtu mzima Diamond Platnumz kwa kuweza kushow love kupitia EP yake hiyo, baada ya kuweza kuweka Insta story kuweza kuappreciate EP hiyo na kuandika nimesikia for Diamond Platnumz ni kiboko. Hivyo ndio inavyosomeka katika Insta story ambayo ameweka. Unaweza ukaangalia ni jinsi gani basi kaka huyu wa Bongo Flava, hapa namzungumzia Prince Dully Sykes, akiappreciate kazi ambazo wanafanya wadogo zake. Ukiangalia kitu ambacho amekifanya Prince Dully Sykes akiwa kama legend wa muziki wa Bongo Flava ni kitu fulani hivi ambacho kinatakiwa kiwape funzo wasanii wa muziki wa kizazi kipya kuonekana ni jinsi gani basi ama legend wanatambua na kuthamini mchango wao ambao wanaufanya mpaka hivi sasa. Kwa hiyo tupende kutoa shout out nyingi sana kwa mtu mzima Prince Dully Sykes kwa hichi ambacho ameweza kuappreciate kutoka kwa mtu mzima Diamond. Kama utakuwa umebahatika kupita katika mtandao wa YouTube, video ambayo inafanya vizuri sasa hivi ni ya Zuchu ambayo ameshirikishwa na bosi wake Diamond Platnumz, video ambayo inajulikana kwa jina la Mtasubiri. Sasa ukiachana na video hiyo upande wa YouTube, ukija kwenye Instagram, comment ambayo ina trend ile kinoma noma inamhusu Zuchu. Comment ambayo ameweza kumtolea uvivu Soudy Brown ambaye aliweza kuonyesha react yake kutokana na video hiyo na kuweza kuongea maneno kwamba video hiyo Zuchu kama amezingua kinomanoma kutokana na the way alivyoonekana kwenye hiyo video kwamba katoka kanisani and then anaenda kukutana na mpenzi wake. Kwa upande wake Soudy Brown yeye hiyo sini hajaikubali. So Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kucomment kuhusiana na posti hiyo ambayo Soudy Brown aliweza kuitoa na kuweza kuandika, naelewa mwaya unatafuta zako riziki, hali ni ngumu upande wenu, walau vitu kama hivi vinakupa kupa viji likes na comment. Mwisho akamalizia na emoji ya kucheka. Hivi unaweza ukaangalia ni jinsi gani basi kwa namna moja au nyingine comment hiyo ya Soudy Brown ilimkwaza bidada Zuchu katika video hiyo ambayo ameshirikiana na bosi wake Diamond Platnumz. Lakini Soudy Brown na yeye hakuweza kukaa kimya, kwani alikuja tena akareply comment yake na kuandika, mtoto wa Kopa aka Mwanakwaya, umetisha sana kwenye chupa hilo, ndo nini jamani kutoroka chache na kukimbilia kukwichikwichi, una mabalaa wewe. Nikwambie ukweli, anayekupenda hawezi kuruhusu uwe kwenye riziki kubwa namna ile. Bigi angekukumbusha uvae element o angeweka standa afanye shughuli hiyo ili pisikali isipate madhara ya aina yoyote. Ajali za bodaboda ni nyingi mno dadangu. Next time usirudie, akupandishi RR, apakiwa na maana kwamba ampandishe katika ule mkoko wa Diamond Platnumz waliochukua siku za hivi karibuni. Na tukivuka basi mipaka ya kodi ya 255 mpaka kule Hollywood, taarifa ambayo imepokelewa kwa masikitiko makubwa basi ni hii ambayo inamhusu Bruce Willis. Kupitia Instagram account ya aliyekuwa mke wa Bruce Willis, Demi Moore, ameweza kutoa taarifa kwamba kwa namna moja nyingine Bruce Willis atakuwa ameacha kabisa kucheza movie kutokana na tatizo ambalo analipitia sasa hivi la kiafya, hali ambayo inaitwa afasia, hali ambayo inamfanya basi ashindwe kuandika na kuweza kuzungumza. Hivyo basi kwa sasa tufahamu kwamba Bruce Willis hatakuwa tena katika kiwanda cha burudani cha movie kwa upande wa Hollywood. Bruce Willis ambaye ana umri wa miaka 67 ameweza kucheza takriban movie 125 ambazo miongoni mwa hizo movie ambazo alibahatika kuzicheza basi ilikuwepo ni Die Hard 4.0 na ile ya American Cigar pamoja na Tears of the Sun na nyingine kibao ambazo aliweza kuzichezea, ambazo aliweza kucheza mtu mzima Bruce Willis. Tuchukue basi nafasi hii kuweza kumwombea afya njema basi Bruce Willis aweze kurejea katika hali yake ya kawaida ambayo alikuwepo nayo.
I'm sure utakuwa umeenjoy ile kinoma noma trending ambazo nimekusogezea kwa siku ya leo. Unaweza ukatufuatilia kupitia Instagram account yetu tunatumia kama DSJ_media, lakini YouTube tunatumia kama Dsj TV. Na kama pia utakuwa haujasubscribe, basi wakati wako ndo huu, ili usiwe unapitwa na habari zinazoweza kufanya vizuri katika mitandao ya kijamii. Ulikuwa nami Dijumbo kwenye 1 and 2. Shout sana kwako wewe ambao ulikuwa umekaa na mimi mwanzo mpaka mwisho. Nikusihi usiache kunifuatilia katika vipindi vingine vijavyo. Till next time, bye bye.
You are watching Dsj TV, the Courage Television.